Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Kwanza niseme nampongeza sana kwa kitu alichokifanya, kwa sababu naona kama ni ukombozi wa sanaa na ni msaada wa wasanii wote bila kubagua wala bila kuchagua. Ni kitu kizuri na mimi namshukuru Mungu sana kuwa sehemu ya hiki kitu kama msanii, sio kwa sababu niko Wasafi, kama msanii, kwa sababu naamini kazi zangu na mziki wangu utakuwa kupitia hichi kitu ambacho kimefanyika hapa. So mimi nasema tu kwamba watu waendelee. Mimi naamini katika upendo, naamini katika ushirikiano, naamini katika umoja. Kwa hiyo mambo ya timu ya kugombana mimi wa si support na sioni kama yana faida yoyote, lakini ni yapo siku zote, ni kitu ambacho huwezi kukimbia, ila sana nilichokuwa naomba mimi upendo uwepo, tuangalie sanaa yetu, kwa sababu sanaa yetu inabidi tuitoe Tanzania tuipeleke mbali. Tunapoipeleka mbali sio tu kwamba tujifurahie tu kwamba oh, wasanii wa Tanzania wanacheza Marekani, lakini hapana, tufurahie kwamba muziki wetu unapokuwa mkubwa hata kipato cha wasanii kitakuwa kikubwa, kwa sababu show utakayoenda kuifanya Marekani, utakayoenda kuifanya Dubai, sio kama show utakayoenda kuifanya labda Njombe au utakayoenda kuifanya Mtwara. Kwa hiyo tunaangalia kwenye kukuza na sio kudidimiza. So katika timu mimi wasiamini, naamini katika umoja, upendo, nguvu, tuweze kufikisha mbali sanaa yetu ya.
Kuna wasanii wengi wakongwe wa zamani walikuwepo ambao sasa hivi hawapo. Kuna msanii yoyote ambao unatamani ungemuona tena anarudi kwa sasa hivi na akafanya vizuri?
Yeah, almost wote wasanii wa zamani wengi walikuwa wanaimba topic, au sio bana? Kama kina Soggy Doggy ashaimba topic ya kwamba na wanawake mapacha, ajue ampende upi kati yao. Kama walikuwepo wale wanaimba bushi party ya party ya kijiji, unaona kwamba zamani watu walikuwa kama zile kibanda cha simu, au sio bana? Kuna idea nyingi zilikuwepo kama zile labda kamanda. Kuna vitu vingi ambavyo vilikuwepo zamani ambavyo naamini kwamba vikiwepo sasa hivi pia kinaweza kuwa kitu kikubwa, kwamba msanii wa zamani anaweza aka link na msanii mpya afa akatoa kazi nzuri. Ujue mi hata hicho kiongea Diamond na nukuu, amesema tunachotaka sasa hivi sanaa iwe na ma legend. Legend ni mtu gani? Legend ni mtu ambaye yupo na bado anapata kipato chake kupitia sanaa, ingawa alikuwa ni msanii wa zamani. Au sio bana? Bado anapata heshima yake ingawa alikuwa ni msanii wa zamani. So leo nipite Rayvanny, msanii kutoka 2016, na awepo msanii ambaye alitoka miaka ya 2000. Ni swala la kifo na misiba, ni swala sensitive sana. Ni swala la si nisemaje, ni swala zito sana. Kwa hiyo hilo swala linataka moyo, linataka ukaribu na linataka kujitoa. Kwa binafsi, kipindi msiba unatokea sikuwepo hapa, nilikuwa niko na kwenye mambo mengine ambayo nilikuwa ingekuwepo ningeweza kuhudhuria. Lakini pia nafikiri watu wengi wanakuwa na mentality ile kwamba tuliishi vipi kabla ya msiba labda wa mtu fulani. Yeah. Kwa mfano, kuna watu ambao mimi sometimes hivi nikikutana nao siongei nao labda, au hatusalimiani, hatupigiani simu, hatuonani. Au sio bana? Mtu anajua kwamba bana labda mtu kapata tatizo fulani na kitu kikubwa sana ndo msaidie mtu. Kwa sehemu yangu hapa nilipo, kabla hata sijawa mimi sijatoka, nishasaidia wasanii wengi. Kabla sijatoka, naomba point yangu ielewe. Kabla sijatoka hata watu hawajamjua Rayvanny, nishasaidia wasanii wengi. Nilikuwa nikiandika nyimbo za wasanii, sio bana, nikisaidia kutoa mawazo. Wengine walikuwa hawanipi kitu, lakini nilikuwa nikiwasaidia, bana, unaonaje hii nyimbo ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, na nyimbo zao zinakuwa kubwa. Mimi kwa kupitia kusaidia watu ndio na mimi nikasaidiwa. Mimi nilimwandikia mtu wimbo, au sio? Baada ya kumwandikia wimbo, alinituma kwa huyo mtu nikamwandikia wimbo, alisema atakupa milioni. Lakini mimi huyo mtu aliponiambia leo tunataka nikulipe, nikamwambia mimi sitaki unilipe. Nikamwachia tu. Lakini jamaa alikuwa na uwezo. Na sio kusema ni jamaa, ni Rumi, kama watu wanamjua Rumi, Rumi ndo. Nikatoka nilipokuwa nakaa, nikatafuta chumba. Baada ya kutafuta chumba, kwa sababu nilikuwa na ukaribu na Brother Diamond na Rumi pia na Babu Tale wako ukaribu pia, ikaongeza motivation ya Diamond au sio Babu Tale kunisaidia na kuniangalia kwa jicho lingine kwa kupitia Rumi, mtu ambaye ndo alikuwa anataka yeye kunisaidia. So ikawa motivate pia viongozi wangu kunisaidia mpaka hapa nilipofika. Lakini pia bado mimi niko na studio, anajua ambao wanakujaga wanatafuta nafasi underground. Mtu ambaye anaweza kumwambia leo tunaimba na akawasikiliza ni mimi. Kwa mimi naamini katika kusaidiana, na Mungu akinijalia nitaweza kuwasaidia watu wengine kama ambavyo nimesaidiwa mimi zaidi na zaidi ya. Mpangaji anayepanga ni Mwenyezi Mungu.
Mimi nasema tu watu waendelee kunisupport na waendelee kuniombea niweze kufika mbali na malengo makubwa na mipango mikubwa, na naamini itatimia. So watu waendelee kuangalia na waendelee kunisupport. Sababu hata nikisema baada ya miaka mitatu nitakuwa nimeshatoa nyimbo yangu na Justin Bieber, siwezi kupanga vitu vingine, mimi ni Mungu na nguvu ya mashabiki. So waendelee kunisupport waweze kuniona mbali baada ya miaka 3.
Msanii gani ambao unaweza kumkubali kwako ikawa kama ni kioo kwako?
Wasanii wengi wanaofanya vizuri mimi ni vioo kwangu. Wasanii wote hata ma underground ni vioo kwangu, sababu najifunza kitu. Yeah.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.